Kawaida yetu leo tuko naye mgeni kutoka Kisauni Vocational Training Center ambaye atakuwa anatupeleka mtaratara kuhusiana na masuala mazima ya plumbing. Nataka nimkaribishe aweze kuanza mazungumzo yetu siku ya leo. Mwanzo jitambulishe jina. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kwa majina, naitwa Mr. Joseph Kapombe. I'm a trainer, plumbing department.
Okay, asante sana. Basi katika mazungumzo yetu labda kwa yule ambaye hajui kabisa plumbing ni nini na ina umuhimu gani katika jamii?
Plumbing basically, acha nitachanganya lugha kidogo tafadhali.
Changanya tu, haina neno.
Yeah.
Free.
Plumbing ni ufundi hususani wa mifereji, particularly kufunga mifereji na machoo na hii maji ya manispaa. So we normally equip the trainers with that available skills, ndio wakifika nyanjani ama kwa industry wakuwa wanaweza tengeneza hiyo mifereji kwa hali nadhifu, hakuna hizo leakages, hakuna any remedy actually, in such a way that people ni watafurahikia ufundi. Na pia katika hiyo drainage, hii maji chafu, nasema hivyo, hii mabomba.
Mabomba haya.
Yeah, kwa ile lugha watu wanaweza elewa zaidi.
Ndio.
We call it drainage kwa darasa. Sasa wanatengeneza laini ambayo sasa ina dispose hiyo maji ambayo sasa itakuwa hai interfere na community. So after that kuna the other process tunaweza, we call it biodigester. Hiyo maji chafu pia tunaweza itumia kunyunyuzia maji nini, Mimea actually, kama in terms of irrigation kwa garden.
Mimea.
So hakuna kitu ambayo inaweza enda waste. That's why if you study further, we have what we call waste management, hizo resources. Lakini sisi juu ni upande wa maji, plumbing, si ni maji peke yake, si hizi nini, takataka, whatever, no.
Labda pengine masuala haya ya kuweza kushughulikia mambo na plumbing ulianza mwaka gani, na pengine tokea ulivyoanza na hadi sasa unaona hali ipoje poje?
It's a good question actually. Plumbing is a very interesting career. Actually, plumbing ni kubwa sana because in food processing industry also we need plumbers, that is pipe fitters, kwa gas industry na hata kwa meli pia we have marine plumbing. That's why at Kisauni actually we normally offer that course for marine plumbing. Then hii we have also have the domestic plumbing ambayo ni hii ya manyumba ya kawaida. Yeah. So what differ between marine plumbing and domestic plumbing is about the fitting na mahali, the location where you are going to do that particular task, of which under marine ni mambo ya mameli.
Maboti makubwa makubwa yale.
Yeah, Exactly. Na domestic ni kwa manyumba ya kawaida. Yeah.
Ni level gani na gani ambazo zinakuwa offered pale Kisauni kuhusiana na kozi nzima ya plumbing?
So Kisauni we normally offer, kuna hii grade test, grade test of which we have grade 3, grade 2 and grade 1. Then we also have the artisan level ambao hiyo we normally do the NEC exam. With the grade test we normally do NITA. Yeah.
Okay. Na baada ya pale wanafunzi wanakuwa namna gani? Maanake kozi ziko nyingi sana na tunaangalia pia marketing ya huku nje kukoje, Mwalimu?
Iko vipi?
Actually wakitoka pale wamekuwa mafundi wazuri, good technicians. Yeah, kwa sababu unapata initially mafundi wa mabomba nje ni wale walikuwa hawajahitimu. Mtu anashikana na fundi kawaida tu, anajua kuunganisha pipe, but later on kwa industry wanataka hizo nini, certificate actually. So mtu anaweza kuwa amefanya hiyo plumbing through fundi to fundi, then Inafika mahali juu hajaenda darasa, anapata challenges in such as troubleshooting. So mtu akipitia shule, particular Kisauni, we normally impact that guy, rather trainer, ya hiyo all the skills in terms of troubleshooting, nini nini, ndio akifika kule pia yeye anakuwa marketable. Kwa sababu ya nini? Kuna zile aspect ambayo yule mtu ambaye amejulia mtaani, huyu atakuwa hizo aspect hajajua. So in such aspect unapata huyu atafanya kazi mzuri zaidi ya kuliko yule, kwa sababu kuna zile challenges kwa industry of which tunawapatia. Ukiona challenge kama hii na hii, unapitia hivi. Yeah.
Na pengine ni changamoto gani ambazo mnapitia kuhusiana na swala zima hili la kupeana mafunzo ya plumbing?
Changamoto ziko, lakini we normally train to overcome all the challenges in life. Yeah.
Haya, hilo jibu niliko sawa kabisa. Nasema we normally train to overcome the challenges because watu wengi labda ndo wanapata hizo challenges ndo Wataanza kulia.
alafu wanaanza kulia.
Ndo sasa ukienda pale Kisauni ndo una overcome hizo challenges.
Hakuna kwingine ambapo unaweza kuzi overcome.
Hapo sasa. Ili mwanafunzi ajoin hiyo course ya plumbing anahitajika awe na kiwango gani cha chuo cha upili, ama labda yeye akuwe namna gani?
Ama requirements tu kwa kifupi.
Requirements are very simple actually. Akiwa na certificate ya class cha 8, class 8 I mean, ama for the artisan, hata hiyo class 8 ana qualify kwa sababu it's just a matter of skills. Najua ufundi ni akili, tunasemanga hivyo, na ufundi ni macho. As you see, unaweza ukiona mwalimu Mr. Kapombe ameunganisha pipe ama amethread like venye uliwaona jana, so we tayari hata kama hujafika the higher level of education, we tayari unaona huyu amefanya hivi, amefanya hivi. So hiyo class 8 bora huo unajua kuandika mzuri, then you can qualify to be a fundi.
Tumeona umeweza kuzungumza aina tofauti tofauti pale ama aina mbalimbali ya hii taaluma ya piping, kwa sema kwamba kuna marine piping, kuna domestic piping. Labda kwa kuwa wewe ni mwalimu na pengine kule nje kuna mwanafunzi ama kuna mzazi ambaye anakusikiliza, anahitaji mtoto wake akaweze kufanya ujuzi wa mikono hasa hapo kwa piping. Labda pengine hapo ni gani ambao unaona kwamba hapa unaweza kumshauri mzazi aingie moja kwa moja kuhusiana na marketing yake ama market yake?
Zote ziko sawa. The only differ between the marine and domestic is about the fitting and the material. Kwa domestic plumbing tunatumia hizi the PPR pipes, hizi ndio zina nini, lakini tukienda kwa marine, the piping system ndio inabadilika kidogo in terms of material, yeah, and fitting.
Okay. Mr. Kapombe, Tumeona kwamba mji ama kaunti ya Mombasa imekuwa ikishuhudia sana mafuriko, na sijui kama pengine ni wapi ambapo kunaweza kuwa pengine kuna mwingiliano wote swala zima la mafuriko na jinsi ambavyo mnaweza kuyakinga nyinyi kama watu wa piping.
Ndio.
Hai, it's possible. Yeah, ni kutengeneza drainage mzuri.
Drainage ya Mombasa unaionaje wewe kama mwalimu wa plumbing?
Actually, in general, the drainage is very poor. Yeah.
Okay. Naona sasa maneno.
Kwa sababu nimekuwa singeuliza hilo swali, lakini nimefikiria nikaona kwamba it's like there is something ambayo kuna mwingiliano fulani kati ya watu wa piping na mafuriko.
Inalingana.
Ni jinsi gani ambayo unaweza kuzuia, ni kitu gani ambacho kinatakana kiweze kufanyika pale, bwana Mr. Kapombe? Umesema kwamba ni poor drainage system.
Yeah, kwa sababu there is actually a poor maintenance, kwa sababu initially labda ile drainage ya wakati wa mkoloni ilitengenezwa, from there hakuna maintenance imefanyika. That's why unapata hata ukienda pale bondeni wakati wa mvua, all the way to poti kule huwa maji ni mingi sana. So unapata kuna mafuriko as you come to this side Bamburi, unapata there's some areas ambao pia kuna Kuna mafuriko. And again, on that point, unapata ya saa hii kuna kile mtu anajenga. Na actually when it comes to mambo ya kujenga, then mpaka kuwekwe drainage mzuri, unapata kile mtu anajijengea. So hakuna ile good plan ya kutengeneza kwamba hapa inafaa ujenge, hapa tunatengeneza drainage, na hii drainage tunatengeneza itakuwa inapeleka maji wapi. That is very important issue. Yeah.
Kwa hivyo unachojaribu kutuambia ni kwamba endapo mkipewa hii tenda ya kutengeneza hizo drainage systems hapa na pale, Mombasa yetu itatulia.
Yeah, as Kisauni we can do a good drainage for the county government actually.
Asante sana. Katika chuo pale, labda kwa wanafunzi ambao huwa wanajiunga pale, basically huwa ni of which gender ambao wanapenda sana plumbing? Na ni kama ni mchanganyiko pia utuambie, kama ni wanawake peke yake pia tujue, kama ni wanaume pia tuweze kuelewa.
Ni mchanganyiko.
Ndio.
Though unapata wasichana ni kidogo, but I do encourage the other gender, wasichana waingie kozi za mikono, because kwa industry saa hii ukiwa na kozi ya mkono inakuwa kwa manufaa kwako, sababu sasa unajua saa hii the white collar jobs zinaenda zikipunguzwa na technology.
Okay.
Yeah.
Haya, katika kazi zozote haziwezi kosa changamoto, na hizo changamoto umesema kwamba tunawatrain ili kuweza kujimudu. Labda baada ya hapo mtu amequalify to be a plumber huku nje, labda anaweza ajiriwa wapi na wapi ama katika sekta gani?
Sekta ni mingi. Nimetangulia kusema kuna hizi food processing industry, unaweza enda uajiriwe hapo.
Ndio.
Then kuna water bodies, service water bodies like Mombasa Water ama that is Mawasco, whatever.
Mawasco, Marere.
Yeah, those is under Coastal Water Board Service.
Ndio.
Pia anaweza ajiriwa. Then you can venture to industrial, hizi building industry, ukuwe kama plumber. Again, you can go to hotel industry as a maintenance. Then unaweza enda pia kwa petrol station, na hiyo is a general pipe fitter, una maintain zile mabomba. Yeah. Again, bila kusahau pia unaweza enda upande wa mameli. Yeah.
Kumekuwa na vyuo ama kuna vyuo mbalimbali humu nchini ambazo ama ambavyo zinafundisha taaluma ama ujuzi wa mikono, lakini tumekuja tukarealize ya kwamba kila chuo cha ufundi, course ambayo watu wengi wanachukulia kama ni ya muhimu ni ya plumbing.
Very good.
Labda pengine huwa kuna siri gani hasa katika swala zima la plumbing?
Basically, in general, plumbing it's a good career. And I know, yani naipenda mimi kama mwalimu.
Kwa sababu nimekuja nikachunguza, bro, wanafunzi wengi sana huwa wanakimbilia plumbing katika hizi vyuo vya kiufundi.
Wengi sana.
Hiyo ni kitu ambacho nimechunguza sana na nikaona.
Labda ni sifa gani mtu anastahili kuwa nazo katika kozi ya plumbing? Sifa tu hizi ndogo ndogo za kawaida ili akuwe successful plumber huku nje. Tumeona maplumber wengine wanatufiksia, kesho inakuwa balaa. Yeah.
Ile huwa napenda kuambia wanafunzi ni kwamba akuwe discipline, kwa sababu discipline ndio ina kufanya wewe unakuwa a successful person. Because even whatever you do, hata wewe kama mtu wa media, if you are not disciplined, then you are going to fail.
Discipline.
So kile career mpaka ukuwe na discipline. Sana sana katika ufundi, unajua unaingia kwa manyumba za watu, labda mwenyewe ameenda kazi. So kama uko mtu wa mkono mkono, then pale umeachwa kwa nyumba, unafunga mfereji yako, alafu uone kadhahabu kamewekwa pale, ushikwa na tamaa, urambe. Then that client Hawezi kukurefer. Utakuwa pia umeharibu Na umeharibu hata jina la mwalimu.
Kazi.
So I do discourage that particular habit.
Umeharibu jina ya mwalimu.
Na shule pia at large.
Labda pengine ukaweze kuniondolea taka kidogo tu katika uelewa wangu. Kuna ile piping ambayo huwa inafanywa na kwa sababu ya kuweka nyaya za stima ndani ya nyumba na piping ambayo huwa inafanywa kwa sababu ya kuweka maji.
Yeah, it's very
Nalipata hilo swali.
Unalipata, lakini labda pengine nyinyi ni the same ama pengine wale wa kuweka pipe za stima ni tofauti na wale ambao wanaweka pipe za maji ni tofauti, kwa sababu sielewi. Kuna mwingine alienda akaeka, ukiwekesha on taa ya chumbani inawaka ya kitchen, ukiweka ya kitchen kule.
Sasa kujibu swali lako, ndugu, huyo ni mtu wa stima, mtu ambaye amefanya wiring.
Wiring.
Yeah. Yeye pia anatumia hizo what we call conduit pipe. So yeye ni expert kivyake. But katika plumbing ni kubwa kidogo. It's a broad career of which unapata si tuna pipe zetu ni za maji, Mafuta na gas.
Peke yake. Maji, mafuta na gas. Kwa hivyo hakuna stima hapo.
Hakuna. Though we normally work hand in hand with electrician, kwa sababu if we want to install the water heater, then we need to cope the career electrical skills.
Oh, so huwa mnagusia kidogo tu hapo ili mpate kujua.
Yeah.
Okay. Na labda unaweza fikiria kwamba kwa nini hizo pipe zinakaa pamoja na moja ni ya maji, moja ni ya
Kuna mwingine hapa pia naye anaitwa Sadiki wa Majengo. Anapenda kusikiza sana by the way, anasema ni shabiki wako.
Asante.
Yeye anasema kwamba hilo swali hata yeye pia alikuwa na aliuliza lakini akashikwa na haya. Ile swali la ajui hilo swali kwamba kuna huko ni kwa maji, pipe za maji na pipe za stima. Kwa hivyo unaona swali limeweza kujibika kulingana na vile ambavyo inatakikana.
Teknolojia ya kisasa tunavyoendelea, kuna mifumo tofauti tofauti ambavyo inaendelea kudevelop kama AI, na teknolojia pia inaendelea kukua kwa kasi. Labda kwa hatua moja ama nyingine, unahisi kwamba imesaidiaje plumbing course ama vile vile plumbing huku nje imesaidia kinamna gani?
Yeah, it's a good question. Actually, plumbing initially we normally walikuwa wanatumia the GI pipes. So due to technology, sahii plumbing imekuwa rahisi. We have the threading machine of which is zimekuwa more advanced. Sahii hakuna kuthread. The one zile tulikuwa tunafanya jana pale, zile kukatakata chuma, sahii kwa industry ni pipe ya plastic. So again with that pipe, ni plastic pipe, unapata zingine tunatumia gum, zingine kama hii ya pipe ya green tunatumia tu machine. So plumbing sahii, the technology, it has made plumbing to be very easy.
Nahisi kwamba wewe kama mwalimu, nahisi kwamba kuna time technology zaidi inaweza overcome plumbing because basically huwa naona sana plumbing it deals a lot of with the nani inaitwaje ile practical za mtu moja kwa moja. Itazidi kule mbele na ibobee zaidi.
Kwa ufupi itapunguza sana kwa sababu saa hii tayari tuseme kuna blockage, there is a certain chemical of which we kama mwenyeji, if you buy that chemical, ukiweka pale inajisafisha. So utapata pia itapunguza uajiri wa kazi, ile technology venye inakuja. So utapata kile mtu, hata wewe nikikuonyesha fanya hivi, hautaita fundi.
Ndio hiyo sasa.
So hiyo ndio itapunguza. But actually what we see, kuna vitu pia utahitaji one to one fundi. So hata kama itapunguza si sana, people watahitaji mafundi pia.
Wakati mwingine tumekuwa tukioita kwa kama pengine mtu unaweza kuwa unatembea barabarani, njiani, kwenye vichochoro na unaweza kupata kwamba pipes zimepasuka, maji yanamwagika hapa na pale. Ila pengine wakati mwingi sana hali kama ile huwa inasababishwa na nini?
Ya, hali kama ile huwa inasababishwa na poor designing. Wajua ukiweka Pipe mpaka uitengeneze njia yake in such a way itakuwa safe. So unapata zile pipe zimepasuka, imewekwa katikati ya barabara. So within time utakuwa umeifinika. Within time venye watu wanapita, pikipiki zinapita, unapata ile pipe inakuwa damaged. Yeah.
Kwa muda inakuwa damaged na inaharibika. Haya, tukiendelea kutamatisha kidogo, labda kuna yule ambaye anakusikiza na anahitaji kukuja Kisauni Vocational Training Center, hebu ongea naye umconvince pia naye akuje kwa muda ambao ni wa haraka sana. Si intake inaendelea?
Yeah, inaendelea.
Ukigusia pia swala zima la ofa ambayo nasema kwamba kuna ofa ambazo zipo katika department yako kama hii ya plumbing.
Endapo
Endapo sasa kuna ofa gani huko kwako? Maanake tunaona kwamba ofa ni nyingi, mara kuna hospitality anazungumza ofa yake, kuna ni hospitality na
ile mambo ya green, ilikuwa green, sijui ni blue economy.
Yeye naye anasema kwamba anakija na kuja na ofa zake.
Go blue. Go blue.
Na wewe kwa upande wako kama mwalimu wa plumbing, utuelezee kuna nini huko kwako ndo tukuje sisi kama wanafunzi.
So first thing, ukikuja ukisomea plumbing, it's a guarantee pass 100%. That is one. Two, we have that marine plumbing, of which pale is offered as a short course. So it's 3 months in class, 3 months in industry internship. Yeah. Again, on top of that, mtu yoyote anajisikia kuwa fundi anaweza kuja, tutamuassess kama in level gani amefika, kama ni class 8, provided that ukimwambia fanya hivi, fanya hivi, anakuja na soma.
Labda pengine tukimalizia malizia, ni ujumbe gani ambao uko nao, pengine umekuja nao lakini unahisi kwamba bado haujauzungumzia? Ni kipi ambacho ungetaka pengine watu kule nje ama msikilizaji akaweze kujua?
Wanajamii.
So kwa wanajamii, particularly we have these PWDs. Pale nimetrain madeaf, the deaf community. They are doing very well, excellent job. Wasichana, wavulana, wote. Kuna particular katika Mombasa, ukiangalia county government, shule ya technical ambayo inaofa labda mpaka mtu aende out nje ya county ya Mombasa kama Kwale, I think, ama Nairobi, in technical aspect. So mi chenye ningewaambia jamii, kama kuko na mzazi ako na mtoto ambaye ni deaf, anaweza kuja Kisauni pia akapata ujuzi.
Yes.